Hali gani mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu yale yaliyojiri katika magazeti ya siku hii ya leo, hususan katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti yaliyotufikia hapa studio, ambayo yanaandika kwa upande wa habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Hussein Makame, nikukaribishe sana. Nalikamata gazeti la Habari Leo ndilo naloanza nalo kwa siku hii ya leo, siku ya Alhamisi Novemba 30 mwaka 2017, tukiuaga kabisa mwezi huu wa Novemba. Gazeti hili la Habari Leo linaongozwa na habari ikisema Majaliwa afichua matrekta 44 yakitoroshwa bandarini. Ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa wa pili kwa kirefu zaidi. Unaweza kulipata gazeti hili la Habari Leo na kujisomea ni nini kilichojiri katika sakata hilo. Vikao vya kupanga madaktari vyaanza Dar es Salaam ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Mbegu feki za mahindi za sambaa mikoa mitano ni habari kutoka huko Sumbawanga, na habari nyingine ikisema Finland yaipajeki Tanzania ujenzi wa viwanda. Hili ni gazeti la Habari Leo kwa upande wa ukurasa wake wa mbele. Niliweke pembeni gazeti la Habari Leo. Nilikamata gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa kwanza kunaongozwa na habari ikisema Lissu asimulia mambo mazito kwa dakika 60. Na kuna habari hapa ikiongoza habari hiyo, habari picha ikimuonesha makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan akizungumza na mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu jijini Nairobi juzi, ikionekana picha hii ikipamba karibu siku tatu kuhusiana na mbunge huyo. Bomoa bomoa ya maumivu kwa wakazi hawa Christmas ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mwananchi. Nyingine ikisema bandari da sasa ni balaa, jina la waziri mkuu nalo latumika vibaya. Ni habari ikiambatana na habari picha ikimuonesha waziri mkuu Kassim Majaliwa akitembelea bandari ya Dar es Salaam alipofanya ziara ya kustukiza jana na kubaini kampuni ya Nasi ikitaka kutoa matrekta 48. Hapa katika maelezo yameandikwa 48 bila kufuata utaratibu. Ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi kama linavyoonekana. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Nipashe kuna habari ikimzungumzia Waziri Mkuu Majaliwa ikisema upigaji mwingine kufuru bandarini ni mamilioni ya fedha kutumia jina la Majaliwa, mwenyewe astuka atoa agizo zito kwa IGP. Ni habari hii ikipamba ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Nipashe. Mawaziri Mugabe wapoteza ubunge, na habari nyingine ikisema kilichompaisha Samia ziara kwa Lissu Kenya. Ni habari hii ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Nipashe kama linavyoonekana. Katika ukurasa wa kwanza gazeti la Mtanzania nilikamata kwa sasa na habari inaongoza ikisema mchezo mchafu tena bandarini, Majaliwa akuta trela 44 za malori zilizotaka kutolewa kwa jina lake kukwepa kodi. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na nyingine ikisema daktari asema homa ya ini ya hatari zaidi ya ukimwi. Ni habari ikiandikwa kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Asilimia kubwa ya wanasiasa ni wachumia tumbo. Ni nukuu hii nikinukuu na mimi si maneno yangu katika gazeti hili la Mtanzania kama linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Niliweke pembeni gazeti la Mtanzania, nikamate gazeti la Rai nguvu ya hoja katika Alhamisi ya leo ikiongozwa na habari ikisema uchaguzi mdogo CCM yaimarika, Chadema yapata uhai. Ni habari hiyo ikipamba na wenye viti wawili wa vyama hivyo. Katika ukurasa huu wa kwanza kuna habari ikisema vigogo taasisi nyeti wa haha kujinusuru na rungu la JPM. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na kuna vidokezo vya makala mbalimbali zilizokuwa katika kurasa za ndani za gazeti hili la Rai nguvu ya hoja ambalo huandika kwa mtindo wa makala. Nilikamate gazeti la Uhuru kwa upande wa habari za ukurasa za mbele kwa magazeti ya Kiswahili. Kunaongoza na habari ikisema madudu mengine bandarini, semitrela 44 zilitaka kutolewa kiaina, waziri mkuu agiza wahusika watiwe pingu. IGP asema tumekamata silaha zote zilizoporwa Kibiti. Ni habari ikimuonesha IGP Simon Sirro. Katika ukurasa huu wa kwanza vile vile kuna habari ikimuonesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa bandarini Dar es Salaam baada ya kufanya ziara na kubaini kampuni ya NAS ikitaka kutoa magari 44 bila kufuata utaratibu. Ni habari picha ambayo imepamba karibu magazeti mengi au karibu magazeti yote kwa siku hii ya leo kama linavyoonekana hapa gazeti la Uhuru katika ukurasa wake huo Wa mbele. Na sasa nilikamate gazeti la Daily News katika ukurasa wa kwanza likiongoza habari ikisema wafanyabiashara wawili wakamatwa Dar es Salaam huko bandarini, na habari nyingine ikisema walimu 12 ikiwemo mkurugenzi wakamatwa kwa makosa matano ikiwemo la kuishi hapa nchini bila ya kibali. Kuna habari mbalimbali mtazamaji wa NEC TV katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Daily News likipamba katika ukurasa hiyo, katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Daily News. Nielekee pembeni na sasa nilikamate gazeti la The Citizen. Katika ukurasa huu kuna habari ikisema mifuko ya hifadhi ya jamii yalipa shilingi bilioni 1.7 kwa wakurugenzi. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la The Citizen, na nyingine hii ikimzungumzia Majaliwa na sakata lililojiri katika bandari ya Dar es Salaam, na habari nyingi kabisa zikipamba ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la The Citizen. Na vile vile kuna habari njema kabisa hapa, serikali yapata gawio la shilingi bilioni 11.6 kutoka kwa Songas. Ni habari njema kutoka katika sekta hiyo ya gesi. Niweke pembeni gazeti la The Citizen, nilimalizie na gazeti la The Guardian. Katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari kuhusiana na sakata lililotokea bandarini kule Dar es Salaam kuhusu wafanyabiashara ambao walitaka kutoa magari 44 kwa njia ya panya. Haya, katika ukurasa wa kwanza huu wa gazeti hili la The Guardian kuna habari nyingi na mbalimbali, nyingine ikisema hifadhi ya taifa ya Ruaha yatajwa kuwa miongoni mwa sehemu nzuri kabisa katika sehemu bora kutembelea duniani. Habari njema katika sekta hiyo ya utalii. Hili ni gazeti la The Guardian katika ukurasa wake wa mbele likipamba na habari mbalimbali. Yake pembeni gazeti la The Guardian. Na nafika mwisho wa upande wa habari kwa upande wa habari zilizojiri kwenye kurasa za mbele za magazeti haya. Basi ni kuandalie kwa upande wa habari za michezo na burudani zilizoandikwa kwenye kurasa za mwisho za magazeti haya, nikianza na gazeti la Uhuru. Katika ukurasa wake wa mwisho wa gazeti hili kuna habari ikisema Ngoma ajisalimisha, ni habari ikipamba ukurasa huu wa mwisho. Watatu waongezwa Kilimanjaro Stars, na nyingine ikisema Simba kushusha bonge la striker, ni habari ikizungumzia usajili ambao unaendelea hapa katika ligi ya soka ya Tanzania bara. Katika ukurasa wa mwisho gazeti la Rai Kispoti, rekodi zinazomsubiri Lionel Messi, na nyingine ikisema waamuzi wanakosea lakini Tanzania wamepitiliza. Ni habari hii ikiandikwa kwa mtindo wa makala katika gazeti hili la Rai. Niliweke pembeni, nilikamate gazeti la Mtanzania kwa upande wa habari za michezo. Kuna habari ikisema refa Simba Yanga aula Challenge Cup, ni habari njema hiyo itoka hapa nchini Tanzania. Niliweke pembeni gazeti la Mtanzania kwa upande wa gazeti la Nipashe katika ukurasa za michezo, sababu Ngoma kutimka, kila kitu cha nikwa Kwasa naye afunguka, ni habari hiyo kwa wanayanga, naamini itakuwa ni habari mbaya kabisa. Matola amruhusu Kwasi atue Simba, ni habari ikisema kocha wa Lipuli FC Suleiman Matola Veron amewaambia Simba kama wanamtaka beki wake wakati Mgana Asante Kwasi kwenda kukamilisha mazungumzo haraka kwa sababu anajua atawasaidia kwenye mashindano ya kimataifa mwakani. Habari ikiandikwa katika ukurasa wa mwisho gazeti la Nipashe. Kwa upande wa gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mwisho kuna habari ikisema ajibu Okwi warudisha mamilioni kwa namna gani? Basi unaweza kupata gazeti hili uweze kujifahamisha, uweze kusoma zaidi. Kazola kupasuliwa mguu tena, ni habari mbaya hii kwa mashabiki wa Arsenali. Na katika ukurasa wa mwisho gazeti la Habari Leo kuna habari ikisema Yanga waota ubingwa, Kili Stars yaongeza watatu, Simba kuanza na URA Zanzibar. Hili ni gazeti la Habari Leo kwa upande wake wa habari za michezo. Mtazamaji wa NEC TV, kufikia hapa nimefikia mwisho wa kipindi hiki cha magazetini leo, lakini kukumbushe jambo muhimu sana. Kwanza, usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina la NEC Online TV Tanzania. Lakini vile vile kwa siku hii ya leo usikae mbali na NEC Online TV, kwani kuna habari njema kuhusiana na kinachoendelea katika maandalizi ya uchaguzi mdogo kuhusiana na majimbo matatu ambayo yako wazi kwa sasa, na NEC na Tume ya Taifa ya Uchaguzi inategemea kutangaza wakati wote kuhusiana na uchaguzi mdogo katika majimbo hayo. Majimbo hayo ni ya Singida Kaskazini, Longido pamoja na la Songea mjini. Kwa hiyo nikufikia hapa nikuage kutoka hapa studio. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.